Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlu aljazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Jalla jalalu.
na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake wote kwa ujumla.
Amina.
Taban, ni tangazo lenye takriban mwezi mzima ambalo limekuwa likipita redioni juu ya tukio kubwa ambalo litafanyika Jumapili ya kesho kutwa, na tukio lenyewe ni tukio la dua suratil An'am. Ni dua inayotokana na suratil An'am, na dua hii ni munasaba sana kusomwa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na hasa hasa katika hili kumi la mwisho, ambalo hili kumi la mwisho kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo itqu minan nari, watu wanaachwa huru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na moto. Maana ya kuachwa huru kutokana na moto, yaani ilikuwa imewajibika wao waingie motoni. Allah amewahurumia katika kumi la mwanzo, amewasamehe katika kumi la pili, amewaacha huru katika hilo kumi la mwisho. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atujalie tuwe ni utaqaullahi minan nari, tuwe ni wenye kuachwa huru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na moto. Tusemeni amin.
Amin.
Lakini pia tujalie kupitia dua hii tuwe ni wenye kuachwa huru na maradhi, tuwe ni wenye kuachwa huru na uchawi, tuwe ni wenye kuachwa huru na mashaitani, hasadi, vijicho. Miili yetu, majumba yetu, biashara yetu, biashara zetu ziwe huru.
Amina.
Kwa hiyo ni dua muhimu sana kufanyika ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa katika hili kumi la mwisho. Ndugu zangu, tunapozungumza dua, kuna baadhi ya watu hawaelewi umuhimu wake, na kama wapo wanaoelewa wanaelewa juu juu tu, lakini dua ndio itakayokusaidia wewe kama ni mgonjwa.
Dua ndizo zitakazokusaidia wewe kama umekwama kiuchumi. Dua ndizo zitakazokusaidia wewe kama umekwama kibiashara. Ndizo zitakazokusaidia wewe kimahusiano na nyanja nyingine zinazotaalaki na maisha. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bashara ar-rajula alladhi ulhima ad-du'a annahu minal marhumin, kwa kuwa Mtume amembashiria. Ukisikia kubashiriwa ni kupewa habari njema. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amembashiria yule mtu ambaye amepewa ilham ya kuomba dua ya kwamba mtu huyo ni miongoni mwa watu waliohurumiwa na Allah. Sasa ukihurumiwa na Allah huwezi kufikwa na maradhi yakakutesa bila kuondoshwa. Ukihurumiwa na Allah huwezi kuteseka katika uchumi. Ukihurumiwa na Allah huwezi kuteseka katika biashara zako, katika mahusiano yako, kwenye ndoa zako. Bashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ar-rajula alladhi ulhima ad-du'a annahu min al-marhumin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa bishara njema yule mtu ambaye amepewa ilham ya kuomba dua kwamba mtu huyo ni miongoni mwa watu waliohurumiwa na Allah. Na sisi mpaka tumefika hapa leo, bila shaka Mwenyezi Mungu ametupa ilham ya kuomba dua, basi sisi ni miongoni mwa watu tuliohurumiwa na Allah. Sasa tuzidi kumuomba Allah atuhurumie katika afya zetu, atuhurumie katika uchumi wetu, atuhurumie katika biashara zetu, mahusiano yetu, kazi zetu na ndoa zetu. Na hii ni hadithi sahihi kabisa ambayo imepokelewa na Imamu Tirmidhi na Imamu Hakim. Lakini pia mtu anayeomba dua mahfudhu bihifdhillah, huyo amehifadhiwa na hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuomba dua. Wa mar'iyun bi ri'ayatillah, na amechungwa na ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena hasa ulinzi maalumu, ulinzi mahsusi, specially takunu baina yadaihi, ulinzi ambao utakuwa unataraddad mbele yake, utakuwepo mbele yake ule ulinzi. Kasilahu alladhi yuqatilu bihi al-a'da, huo ulinzi utakuwa ni kama vile silaha anayoitumia kwa ajili ya kupigana na maadui. Yaani ukijiona wewe ni mtu unaombaomba sana dua, basi jua kwamba umehifadhiwa na hifadhi ya Allah, lakini jua kwamba wewe una ulinzi maalumu ambao unacheza cheza mbele yako, ni kama vile silaha unayoitumia kupigana na maadui. Ndiyo sababu siku zote tunasisitizana sana kuhudhuria katika dua, na sio mpaka tu usikie shekhe yupo, kwa sababu wasomaji wa dua wapo. Mwenyezi Mungu anaitazama nia yako. Kwa yoyote ambaye atakayekusomea dua, Allah anatazama nia yako wewe unaisomewa. Usiangalie nani anaisoma dua, tazama kinachoombwa na anayeombwa. Kinachotumika kuombea ni maneno ya Allah na anayeombwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe angalia kinachoombwa ni nini na anayeombwa ni nani. Maana kuna baadhi ya watu wamezoea mpaka Sheikh Abu Jadawi awepo, kama hayupo basi hatwendi tena. Unafanya makosa. Tunaambiwa kam min amalin saghirin tukabbiruhu niyya, ni mara ngapi amali ndogo anayoifanya mtu lakini inakuzwa na nia.
Yaani kitu kinaweza ikawa ni kidogo, lakini kwa sababu ya uzuri wa nia yako kile kitu kikakuzwa. Lakini kinyume chake, wa kam min amalin kabir tusaghiruhu nia, na ni mara ngapi amali kubwa anayoifanya mtu, lakini kwa sababu ya ubaya wa nia yake ile amali inadogeshwa, inafanywa kuwa ni ndogo kwa sababu nia yako ni mbaya. Kwa hiyo ukija hapa, kwa yoyote atakayesoma dua, kama nia yako wewe ni nzuri, jambo hilo Allah analikuza. Kama nia yako ni mbaya, hata kama utafanya dua kubwa, hata kama atasoma shehe nani, Mwenyezi Mungu lile jambo analidogesha. Sasa ni muhimu sana kituo hiki, ni muhimu sana we kuhudhuria katika dua, kwa sababu adduau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min. Wa imadu dini, na dua ndiyo nguzo ya dini, ndiyo kiguzo cha dini. Wa nuru samawati wal ardi, na ndiyo ni nuru ya mbingu na ardhi. Yani dua ni nuru ya mbingu na ardhi. Tunapozungumza nuru, lazima muelewe ndiyo mwanga wa mbinguni na ardhini. Kwa hiyo ukitaka mwanga kwenye afya yako, omba dua. Ukitaka mwanga kwenye milango yako ya mali, omba dua. Ukitaka mwangaza katika biashara zako, omba dua. Kwenye kazi zako, kwenye mahusiano yako, kwenye kila jambo lako, ukitaka mwangaza, omba dua. Addu'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Wa imadu dini, na ndiyo kiguzo cha dini. Wa nuru samawati wal ardi, na ndiyo nuru ya mbingu na ardhi. Hii ni hadithi sahihi kabisa ambayo ameipokea Imamu Hakim kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Halafu wewe bado unalala ule usingizi wa kughafilika. Amka wewe, shituka wewe. Kitakachokusaidia ni dua. Dua tunayoisoma kesho kutwa sio ya mtu kupitwa. Hizi dua kubwa kubwa ni muhimu sana hizi, maanake tunazifanya kwa maandalizi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza au katika kuendelea kueleza ubora wa dua, umuhimu wa dua, Mtume anasema ma min muslim, hakuna Muislamu yeyote, hakuna mtu yeyote, yad'u bida'watin, atakayeomba dua, laisa fiha ithmun, kukawa hakuna ndani yake dhambi. Katika hiyo dua atakayoiomba ikawa hakuna ndani yake dhambi, wala qati'atu rahim, wala kukawa hakuna suala la kukata udugu. Suala la kukata udugu ni baya sana, yawezekana ikawa ni miongoni mwa sababu za kutokujibiwa dua. Sasa hakuna Muislamu yoyote, hakuna mtu yoyote, yad'u bida'watin, atakayeomba dua ya aina yoyote, laisa fiha ithmun, ikawa hakuna ndani yake dhambi, wala qati'atu rahimi, wala kukawa hakuna suala la kukata udugu, illa a'tahu Allahu biha ihda thalath, isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa mtu huyo kwa hicho kitendo cha kuomba dua moja ya mambo matatu. Yasikilizeni haya mambo. Hutendi dhambi, haukati udugu, halafu umenyanyua mikono wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anakupa moja ya mambo mangapi? Matatu. Inaonekana hamko pamoja na mimi. Niliposema anakupa moja ya mambo mangapi, nitakiwa mmalizie matatu. Mimi napenda ninapozungumza unanisikiliza mimi. Zile fikra zako zote zielekeze kwangu, nisikilize mambo mazuri haya, mambo muhimu haya tunayozungumza haya. Hayo mambo matatu ni yapi? Imma an yuajjila lahu da'watahu, imma Mwenyezi Mungu anaweza akamharakishia maombi yake akamjibu hapo hapo. Hili ni moja katika hayo mambo matatu.
Ukiomba unaweza ukajibiwa pale pale. Wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, na imma Mwenyezi Mungu anaweza akamcheleweshea akamtunzia yale majibu akaja kumpa akhera. Na hili la kutunziwa majibu wengi hatupendi, na ukitaka kujua wengi hawapendi kutunziwa majibu na Allah waje wapewe akhera, ndio utaona akiomba siku mbili siku tatu, akiona hakuna majibu haji tena, haji tena. Hii kuonyesha kila mmoja anataka haraka ile ya kutunziwa, uje ujibiwe na Allah akhera, upewe na Allah akhera. Wengi hatupendi, ndio dalili. Na wengine huuliza kabisa, hii dua bwana tunaomba itachukua muda gani hii, majibu yake yatakuwa lini? Wengine wanauliza kuonyesha kwamba hawataki watunziwe na Allah subhanahu wa ta'ala majibu yao ili waje walipo akhera. Sasa na sisi tumuombe Allah tulipe kama tunavyopenda, atufanyie haraka, tusemeni amin. Lakini ukifanyiwa haraka hapa duniani huenda akhera hauna kitu. Basi atufanyie haraka duniani, lakini na akhera pia atupe, tusemeni amin. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithla, na imma Mwenyezi Mungu anaweza akamuondolea uovu, ubaya, balaa, tatizo linalolingana na mfano wa dua aliyoiomba. Mtume alipowaambia maneno haya maswahaba, qalu, wakasema idhan nukthira, kama Mungu anaondosha mabaya kulingana na mfano wa dua aliyoiomba mtu, basi tuombe sana. Maswahaba wakamwambia hivyo Mtume, basi tuombe sana. Waliposema hivyo, Mtume akasema Allahu akthar, je, mkiomba sana Mungu na yeye anajibu sana. Na kwa hadithi hii ndio huwa ninasema zipo dua kubwa. Dua kubwa yani ni kuomba sana. Hizi ndio kubwa. Kwa hiyo ukiomba sana na Mwenyezi Mungu anajibu sana. Hii inamaanisha anaondosha mabalaa mengi sana. Na hii ni hadithi ambayo ameipokea Ahmad na Abu Ya'la na Hakimu na Bazari kwa machegemezi yaliyokuwa mazuri kabisa. Na siku zote tunaambizana ad-du'a yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa wa kumuondolea mtu balaa ambalo limeshuka. Dua ina msaada huo. Unalo balaa limekushukia, imma kwenye afya yako, imma kwenye milango yako ya mali, imma katika biashara zako, imma kwenye ndoa yako na mambo mengine yanayofungamana na maisha. Balaa limeshuka, umekuwa wewe ni muhanga katika hayo. Dua ina uwezo wa kuondosha hilo. Wa mimma lam yanzil, na sio lililoshuka tu, hata lile balaa ambalo halijashuka, dua ina uwezo wa kulizuia lisishuke. Mtume anasema wa innal balaa la yanzilu, hakika balaa hupata likashuka kumshukia mtu. Fayatalaqahu dua, linapokutana na dua lile balaa, fayatalijani ila yaumil qiyama, linazuiliwa lile balaa mpaka siku ya Kiyama. Kuna silaha kubwa kuliko ni dua. Yaani dua balaa linapokuwa linashuka linakwenda kukutana na ile dua ile. Likishakutana lile balaa linaondolewa, linazuiliwa mpaka siku ya Kiyama. Labda lije balaa jingine, lakini lile ambalo limeshuka likishazuiliwa limezuiliwa mpaka siku ya Kiyama. Labda lije jingine tena, lakini hilo ambalo limezuiliwa huwa haliji tena. Kama ni mchawi labda aroge tena, akiroga tena urogi wake ukikutana na dua unazuiliwa tena mpaka siku ya Kiyama, afanye tena. Sasa ni kuomba tu dua mpaka yeye mwenyewe akate tamaa, aseme mlango huu haupitiki, nyumba hii haiingiliki. Ndio maana tunasisitizana sana kuomba dua, tusiache kuomba dua, tusemeni inshallah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yaruddu alqadaa illa du'a, Qadhaa ni lile jambo ambalo Mungu amehukumu limfike mwanadamu. Sasa jambo hilo haliziwiliwi isipokuwa linazuiliwa na dua. Hata lile jambo ambalo Mungu kakupangia likufike, ukiomba dua Mungu analizuia lile jambo. Kwa nini? Kwa sababu Allah amekukadiria mambo, si ndio? Lakini pia Allah huyo huyo amekadiria uombe dua ili yale aliyoyakadiria juu yako yaweze kuondoshwa. Kwa hiyo kadari utakuta inaondosha nini? Inaondosha kadari. Hampo pamoja na mimi. Mimi napenda nikisema kadari inaondosha nini? Inaondosha kadari. Mkijibu hivyo mimi najua mko na mimi. Lakini mkinyamaza kimya naona oh, nawaza futari huko. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna baadhi ya watu wanampa sifa mbaya. Wanadhani Mungu ni katili, wanadhani Mungu ni mkorofi, wanadhani Mungu kazi yake yeye ni kuadhibu tu, ni kuwapa watu mitihani pasina kuiondosha mitihani hiyo. Lakini hapana, hiyo sio sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha rahimun karimun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa ukarimu. Sikilizeni maneno haya, inna Allaha rahimun karimun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa ukarimu. Yastahi min abdihi, anamuonea sana haya mja wake, an yarfaa ilaihi yadaihi, pale anapoinyanyua mikono yake kumuomba. Thumma la yadha fihima khaira, kisha yule mja aiteremshe mikono bila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka chochote kwenye hiyo mikono. Mungu anaona haya, anaona haya sana. Yaani huyu mja wangu kanyanyua mikono, ananiomba mpaka dua inamalizika ashushe mikono, mimi nisimpe chochote, nisiweke kheri yoyote. Allah anaona haya sana. Sasa kwa maneno haya, vipi Mwenyezi Mungu asikujibu wewe? Haiwezekani. Kama hujajibiwa wewe, umekuja tu kufanya mchezo hapa. Kilichokuleta labda sio dua, lakini kama kilichokuleta ni dua, huwezi kuondoka wewe bila kujibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah tujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao tumekuja hapa kwa ajili ya dua.
Amina.
Na tukinyanyua mikono yetu tusishushe, Allah awe ameweka kheri katika mikono hiyo.
Amina.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kibri kunako ibada yangu. Na wengine wanasema ibada inayokusudiwa hapa ni dua, kwa sababu maneno haya yametanguliwa na neno uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Hakika wale wanaofanya kibri kunako ibada yangu, ibada ya kuomba dua. Sasa ukifanya kibri kunako ibada ya kuomba dua, msikilize Allah anamalizia nini hapa. Anasema sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia kwenye moto wa jahannam hali ya kuwa ni wenye kuishi milele. Ukifanya kibri ukakataa kuomba dua, kwa nini Mungu anaandaa adhabu? Kwa sababu anajua watu wasiponiomba mimi, Allah anajua watu wasiponiomba mimi watafungua milango mingine ya kuwaomba wasiostahiki. Na ndivyo watu tunavyofanya leo hii. Yaani wewe ukifanya mbadala wa dua utakwenda kwenye shirki, na shirki ni katika akbarul kabairi, ni katika madhambi makubwa tena yenye kumwangamiza mwanadamu. Shirki lazima utakwenda tu kwa kina kila kikalimanzila, utakwenda tu. Ukiufunga tu ule mlango wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafungua mlango mwingine wa kumuomba asiyekuwa Allah. Tumuombe Allah tulinde na hilo.
Amin.
Kwa sababu pepo ni mathwa lilmutakabbirin, ni mafikio kwa watu wenye kufanya kibri. Wewe unaambiwa hutakiwi kufanya shirki, unafanya kibri, wewe unafanya mathwan lilmutakabbirin. Sasa mbele yetu hapa pana dua suratil An'am.
Dua inayotokana na Suratul An'am. Zipo dua jamanini zinatokana na Qur'ani, na msingi huu ameuanzisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dua zinazotokana na Qur'ani, msingi huu kauanzisha Mtume alipokuwa na swali sala ya sunna, kisha sahaba akamfuata Mtume nyuma, kasoma Suratul Baqara. Yule sahaba anadhani akimaliza Mtume Suratul Baqara atarukuu, lakini Mtume hakurukuu. Kafungua tena Ali Imrani kasoma, akadhani kwamba akimaliza atarukuu, Mtume hakurukuu, akasoma sura nyingine. Basi aliendelea hivyo, takriban alisoma kama sura 4 hivi. Na tunaambiwa na hadithi ya sahaba anasema kila alipokuwa anafika kwenye aya ya isti'adha inayomtaka kujilinda, alikuwa anajilinda. Yaani akifika kwenye aya inayozungumzia kujilinda, alikuwa anaomba dua ya kujilinda. Akifika kwenye dawa kwenye aya ambayo inazungumzia pepo, alikuwa anaomba pepo. Nani anatuvuruga hapa? Akifika kwenye aya inayozungumza moto, anajilinda kutokana na moto. Msingi huu Mwenyezi Mungu Mtume ameuanzisha kwamba tukisoma Qur'ani tuombe dua. Ndio katika ile hadithi kwamba idha qara'tumul Qur'ana fas'alu Allah, mnapoisoma Qur'ani muombeni Mwenyezi Mungu. Fayajiu qaumun, kwani watakuja watu yaqra'una alqur'ana wa yas'aluna an-nasa, watakuwa wanasoma Qur'ani alafu wanawaomba watu. Ukisoma Qur'ani muombe Mungu. Ndio maana ziko dua zinazotokana na Qur'ani kwa mafundisho haya, zipo dua. Halafu ukija kwenye dua, simu yako weka vibration jamani. Tunaposema hamfanikiwi ndio haya. Kwa hiyo unaifanyia fujo ibada ya Allah. Weka vibration, kwa nini hamtaki kusikia? Kwa hiyo ni dua ambayo inachimbuliwa kutokana na Suratul An'am. Kwanza sura yenyewe tu ni ndefu sana. Sikwambii ukiongeza na hizo dua urefu wake unakuwaje. Ndio maana katika zile hali tatu anazozitumia Allah kuwajibu waja wake, akasema hali moja, imma an yasrifa anhu minasui mithlaha. Ukiomba dua kubwa, Mwenyezi Mungu anakuondolea mabaya yanayolingana na ukubwa wa dua ulioiomba. Ndio hii dua kubwa hii tunaiomba, tunakwenda kuiomba kesho kutwa, semeni inshallah. Na tulitangaza kupitia media kwamba mtu anaweza akashiriki mahala popote alipo, na kama anahitaji ule waraka ule, sisi tunaweza tukamtumia kwa njia ya WhatsApp, yeye akauskani ule waraka. Na kwa sababu siku hiyo tutakuwa live hapa kupitia Abuu Jadawi Online TV na kupitia TikTok. Kwa hiyo mtu anaweza akapokea maelekezo kule aliko. Mwenyezi Mungu yuko mahala popote bwana, sio mpaka uwe pamoja na sisi. Inategemea tu huko uliko umeshiriki vipi, namna gani umeuhudhurisha moyo wako. Kwa mtu akiwasiliana na sisi kwa namba zetu hapo, tunamtumia huu haraka huko aliko, na atashiriki na sisi kesho kutwa, kwa sababu kesho kutwa matukio yanaanza mapema hapa, saa 1 tunaanza matukio kesho kutwa. Kwa hiyo ni jukumu lako kuwahi mapema. Ni dua kubwa, dua Suratul An'am. Una tatizo la kiafya, jitahidi ushiriki katika dua hii. Una tatizo la kiuchumi, shiriki katika dua hii. Una tatizo la kibiashara, shiriki katika dua hii. Tatizo la kimahusiano, dua hii itakusaidia. Kwanza mimi nakuhusieni nyinyi mnaotaka kushiriki kwenye dua hii hizi kuanzia sasa hivi na kesho na kesho kutwa, unapokuja katika dua hii, hebu jizuilie kusema urongo, kusema sema uongo, acha. Wa jamia almuharramat, jizuilie kufanya mambo yote yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huko nyumbani kwako, wakati unajiandaa kuja, hebu shika udhu. Kama hauko katika ada yako, hauko kwenye ada yako, shika udhu kama vile unavyotawadha unapotaka kwenda kuswali.
Ukiwa huko huko nyumbani, hebu swali rakaa mbili. Ile sijida ya mwisho mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nakwenda kwenye dua ya Rabbi na kuomba unijibie dua yangu, unikidhie haja zangu. Nyumbani kushamaliza, nyanyuka, panda gari, njoo mpaka hapa. Sasa utakapofika hapa siku hiyo dua yetu tutaifungua kwa Suratil Fatiha. Tutasoma Alhamdu mara moja, kisha tutasoma Suratil Ikhlas mara tatu, kisha tutasema maneno haya, na hii ni salatu ala nabi maalumu, tunamtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dua yoyote inayoanzwa kwa salatu ala nabi huwa haina pazia, huwa inarufaishwa moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutamtakia rehema vipi Mtume? Tutasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada maalumatika wa midada kalimatika. Haya maneno tutayasema mara 41, hata kama nyinyi mtashindwa kuyasema, nyinyi si mnaombewa dua, tutayatamka sisi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada maalumatika wa midada kalimatika. Haya maneno yatakaririwa mara 41. Kisha baada ya kukamilisha 41 tutasema tena wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Maana ya maneno haya, ninalichegemeza jambo langu kwa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake. Haya maneno tutayarudia mara 41. Kisha baada ya 41 tutasema hasbunallah wa ni'mal wakil mara 41. Anatutosha Mwenyezi Mungu mwenye neema ya kutegemewa. Haya maneno ndiyo aliyoyazungumza Nabiyullahi Ibrahim wakati watupwa motoni, moto umewashwa na amewekwa kwenye manjaniki, kisha ikafyatuliwa ile manjaniki, mfano wa manati hivi jiwe linapoachiliwa. Sasa wakati anatupwa kwenye moto anasema hasbunallah wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu pale pale ule moto akamwambia ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na uwe salama, kuwa baridi na salama kwa Nabii Ibrahim. Moto ulipoa na ukawa salama kwa Ibrahim. Angesema ewe moto kuwa baridi kwa Ibrahim, asiseme neno salama, ile baridi ingemuua Ibrahim. Baridi na yenyewe huwa inaua. Lakini Allah alivyofundi, anajua kanuni ya moto huwa inaua, kanuni ya baridi ni kuua. Kwa hiyo akasema ya naru kuni bardan wa salama, akaongeza neno salama. Lakini mpaka Allah anajibu dua ya Ibrahim, Ibrahim kasema maneno gani? Ibrahim kasema hasbunallah wa ni'mal wakil. Ndiyo maana kesho kutwa haya maneno tutayarudia rudia mara 41. Kama hautojibiwa dua yako ni wewe tu umefanya upuuzi, lakini ukifuata utaratibu huu, jibu la dua lazima itakuwa na majibu. Tena dua inayosomwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukishamaliza tutasoma tena Suratul Fatiha mara tatu na tutasoma Ayatul Kursi mara tatu. Kama hujui tutasoma sisi. Ndio sababu ya kuja kituoni, sababu kuna wengine hawajui hivyo. Hujui tutasoma sisi. Tukishamaliza kwa hatua hii ya mwanzo, ndio nitakuruhusu wewe sasa uushike huu waraka kwa mikono yako miwili. Ushike huu waraka kwa mikono yako miwili. Nani ambaye hana waraka huu? Hebu anyoshe mkono nione. Mlikuwa wapi? Maana yake tunautoa kama mwezi, basi leo mtaupata. Unaushika huu waraka kwa mikono yako miwili. Na wewe unaitufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, namba hizi hapo, unawasiliana na sisi, unatupa namba ya WhatsApp, tunakupigia picha, tunakutumia, unauskani huu waraka, unauwekea lamination. Kesho kutwa tutakuwa live, unaweza ukashiriki na wewe katika dua hii.
Kwa hiyo baada ya kuwa tumemaliza utangulizi huo, unashika huu waraka wako. Ukishaushika huu waraka huu, mimi nitakutamkisha maneno. Nitakuwa nasema kwa lugha ya Kiarabu na ninayatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa nyinyi mtakuwa mnanifuatisha huku umeushika ule waraka. Maneno yenyewe tutakayotamkishana, hadha kalamu rabbina, haya tuliyoyashika ni maneno ya Mola wetu, wa sifatu rabbina, na ni sifa za Mola wetu. Rabbana amanna bima anzalta, Mola wetu tumekiamini hiki ulichokiteremsha. Yani unamwambia Allah unakiamini hicho ulichokishika. Watabana rasula, na tumemfuata mtume. Faktubna ma'a shahidin, tunakuomba utuandike tuwe pamoja na wenye kushuhudia. Wa bilhaqi anzalnahu, na tunakuomba kwa haki ya kile ulichokiteremsha. Wa bilhaqi nazala, na kwa haki ya kile kilichoteremka. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, a'dhim fihi raghbatana, tunakuomba yakuze ndani yake mapenzi yetu kwenye hiyo Qur'an. Waj'alhu nura absarina, na tunakuomba uifanye hiyo Qur'ani iwe ni nuru ya macho yetu. Wa shifaan lisudurina, na uifanye iwe ni ponyo la maradhi yaliyoko kwenye vifua vyetu. Allahumma antiq bihi lisanana, e Mwenyezi Mungu tunakuomba uzitamkishe ndimi zetu kwa Qur'ani hiyo, na umeishika hapo. Wazayin bihi suwarana, na uzipambe sura zetu kwa Qur'ani hiyo. Wajammil bihi wujuhana, na uzipendezeshe nyuso zetu. Wa ajisadana, na viwiliwili vyetu. Warzuquna tilawatahu, na uturuzuku kisomo chake, tuwe ni wenye kuisoma hii Qur'ani bighairi riyai, bila kujionyesha kwa watu, wala sama, wala kujisikilizisha kwa watu, ili wapate kutusikia, iwe ni kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Wa aghnina ala ta'atika, na tunakuomba ututosheleze juu ya taa yako. Ana al-laili wa atrafa an-nahari, nyakati za usiku na nyakati za mchana. Waj'alhu hujjatan lana, na uifanye hii Qur'ani iwe ni hoja ya kututetea sisi. Wala taj'alhu hujjatan alaina, na wala usifanye hii Qur'ani kuwa ni hoja ya kutuangamiza. Wanabihna min naumatil ghafilin, na tunakuomba utuzindue kutoka kwenye usingizi wa kughafilika. Qabla almauti, kabla ya kifo. Birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehma zako ewe mrehemu wa warehemu. Maneno mazito kabisa haya, ukimweleza Allah bidhati qalbika wa ikhlasi niyatika, kwa dhati ya moyo wako na kwa utakaso wa nia yako, Mungu anakujibu. Unayazungumza maneno hayo, umeushika waraka huu. Kisha nitakapomaliza maneno mimi kukutamkisha, nitakwambia sasa sema na kile unachokitaka wewe kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, akujibu. Utapata fursa. Unataka mume, utamwambia Allah. Wataka biashara, utamwambia Allah. Wataka kazi, utamwambia Allah. Wataka ndoa, utamweleza Allah subhanahu wa ta'ala. Umeshika maneno yake matukufu. Kisha litakapomalizika zoezi hilo, ndipo tutakapoanza sasa kuisoma Suratu Sharif, Suratul An'am, sura takatifu, Suratul An'am. Inasomwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, inasomwa katika kumi la mwisho, kumi ambalo Allah anasema inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye cheo. Usiku wenye cheo unapatikana kwenye kumi hili la mwisho. Kwa hiyo kwa kile kitendo cha kwamba kumi la mwisho ilishushwa Qur'ani kwenye usiku, hili kumi la mwisho linapata ubora, usiku na mchana linakuwa ni bora tu, kwa sababu ndiyo kumi ambalo Qur'ani ilishushwa. Tunaisoma Suratul An'am. Kwa hiyo tutakwenda mpaka tutakapofika kwenye aya ya 16 inayosema waman yusrafu anhu yawmaidhin faqad rahimahu wa dhalika alfawzul mubin. Tukifika hapo Tutazungumza maneno haya. Maneno yenyewe yakoje? Tutarudia wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ninalichegemeza jambo langu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake. Maneno haya tutayarudia mara 41 tena. Kisha tutamtakia rehma Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad adada ma'lumatika wa midada kalimatika. Maneno haya tutayarudia mara 41. Halafu eti dua isijibiwe. Isijibiwe kivipi bana? Kisha nitakwambia tena, shika huu waraka, ushike tena kwa mara ya pili. Utaushika waraka kwa mara ya pili tena. Kisha nitakutamkisha maneno haya, Rabbana amanna bima anzalta, Mola wetu tumekiamini hiki ulichokiteremsha. Wattaba'ana rasula, na tumemfuata mtume. Faktubna ma'a shahidin, tunakuomba utuandike tuwe pamoja na wenye kushuhudia. Ilahi, Mola wangu, man dhalladhi da'aka falam tujibu, hivi ni nani aliyekuita ikawa hukumuitika? Manake hayuko alomuita Allah kisha Allah akawa hakumuitika. Tunasema maneno hayo. Wa man dhalladhi sa'alaka falam tu'ti, na ni nani ambaye alikuomba halafu wewe ukawa hukumpa? Hayupo aliyekuomba ukawa hukumpa. Wa man dhalladhi istajaraka falam tujiruhu, na ni nani aliyekutaka ajira ikawa wewe hukumlipa? Wa man dhalladhi istaghathaka falam tughithuhu, na ni nani aliyekutaka uokovu kisha ukawa hukumuokoa? Ya ghaufahu, tunakuomba e muokozi wetu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, bika nastaghithu, kwako wewe tunaomba uokovu. Ya mughithu aghithna, e muokozi tuokoe. Wafa'al bina ma anta ahluhu, na tunakuomba utufanyie sisi yale yanayostahiki kufanyiwa. Ya mughithu, e mwenye kuokoa. Innaka ahlu taqwa wa ahlu almaghfira, hakika wewe uko pamoja na watu wenye takwa, watu wenye uchamungu, na uko pamoja na watu wenye kutaka maghfira. Tazama maneno haya, maneno mazito sana. Kisha ukimaliza kuyatamka maneno haya, nimeshakutamkisha, unaomba tena shida zako zile unazozitaka ukiwa umeushika waraka. Ukimaliza kuomba ule waraka, nitakwambia uweke chini. Utauweka chini huo waraka. Utakapouweka chini sasa, tutaendelea kusoma hiyo Suratul An'am mpaka tutafika kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu inayosema wa rabbukal ghaniyyu dhurrahma. Sio tu kujisomea somea dua, dua hizi zina utaratibu wake bwana. Taratibu zikifuatwa watu lazima wajibiwe. Tukifika pale kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu inayosema wa rabbukal ghaniyyu dhurrahma, tukifika sehemu hiyo tunasema maneno haya. Maneno gani tunasema? Allahumma nahnu alfuqara'u dhawil hajat. E Mwenyezi Mungu, sisi ni maskini wenye kuhitajia. Allahumma nahnu alfuqara'u dhawil hajat. E Mwenyezi Mungu, sisi ni maskini ni wenye kuhitajia. Hebu tusemeni Allahumma
Allahumma
nahnu alfuqara'u
nahnu
dhawil hajati.
zawil hajat.
Piga kelele kwa maneno hayo, Allahumma
Allahumma
nahnu alfuqara
nahnu
dhawil hajati.
zawil hajat.
Allahumma nahnu alfuqara dhawil hajati.
Allahumma nahnu zawil hajat.
Maana yake unamwambia Allah, e Mwenyezi Mungu, sisi ni maskini, sisi ni marofa, wenye shida nyingi, wenye kuhitajia. Namueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah aliye hai, Allah ambaye siku zote yu hai, hafi, ana wala hakuacha kuwa hai hata siku moja. Unamueleza maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndipo tutakapokwenda sasa mpaka kwenye yale maneno ambayo maneno haya ni majina ya nani?
Yanakutana. Yaani kwenye hii sura kuna mahala ambapo majina ya Mwenyezi Mungu yamekutana. Hakuna kwenye Qur'ani nzima sehemu ambayo majina ya Allah yamekutana ila kwenye sura hii. Ndio maana sura hii ikawa ni tiba. Ndio maana sura hii ikawa ni yenye kutatua changamoto. Maneno ya Mwenyezi Mungu, yani majina ya Mwenyezi Mungu yamekutana na jina lenyewe Allah. Jina lenyewe Allah. Haya majina kuna sehemu yamekutana kwenye sura hii. Ni sehemu gani? Sehemu ambayo Allah anasema waqalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Na wakasema lan nu'mina, hatutoamini huo muujiza uliotuonyesha, hata nu'ta, mpaka tupewe mithla ma utiya rusulullah, mfano wa kile walichopewa mitume wa Allah. Sasa mahalu shahidi mahala gani? Hata nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Hili Allah ni jina la Allah, halafu mbele inaanza Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu. Mwenyezi Mungu anajua mahala anapoweka risala yake. Kwa hiyo ni majina mawili ya Allah yamekutana. Sasa tutakapolitamka jina la Allah hili la kwanza kwenye sura hii, tutaweka kituo kabla ya kwenda lile jina la pili. Sasa pale kwenye kituo ndio utatakiwa tena uushike huu waraka huu. Utakapoushika huu waraka, mimi nitakutamkisha maneno haya: Allahumma ya sari'a alhisab, ya shadid aliqab, ya ghafur arrahim, ya faliqul isbah, ya musabbib alasbab, ya mufattih alabwab, ya qadhi alhajat, ya mujibu ad-da'awat, ya waliy alhasanat, ya muqil alatharat, ya muhyi alamwat, ya basit al-ardhi was-samawat, ya ghafir al-khati'at, ya satir al-aulat. Tutatamkishana maneno haya. Sasa tutakapofika mwisho, nitakwambia usujudu hapo ulipo, uweke paji lako la uso ardhini. Kisha sasa ukiwa umeweka paji lako la uso pale, wewe unatia nia. Na mwanadamu anaposujudu amejidhalilisha kwa Mungu, na ukijidhalilisha kwa Mungu, Mungu anakuonea huruma. Hapo unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala shida zako. Kisha tutapeana maelekezo ya kunyanyuka, kisha tutasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kisha tutamalizia sura mpaka mwisho. Sasa pale tutakapokuwa tupo kwenye Rusulullah ya kwanza, ndipo utatia nia na ndio tutafanya sadaka ya mnyama, kisha ndio tutamaliza. Tukishamaliza sasa dua hii, ndio tunapeana maelekezo ya huu haraka na tunapeana na zawadi mtakayokuwa mmeichukua. Na hii zawadi tunaanza kuitoa leo. Tuna kitu hiki hapa. Hii inaitwa Zaitul Abyadh, mafuta meupe. Wale ambao macho yao yanafikia hapa nafikiri mnaona, lakini kwa wale wenzangu na mimi mpaka tuvae miwani hatuoni. Haya ni mafuta meupe na weupe wake ni zaidi ya maji. Wewe ukiingia tu Google ukaandika Zaitul Abyadh, mafuta meupe, wanauleta ule mti ambao umetumika kuyakamua mafuta haya meupe kabisa, na yanasafisha kama yalivyo yenyewe. Kazi ya mafuta haya jamanini, kuna kitu kinachoitwa inkisi. Inkisi, wachawi huwa wana kivuli ambacho wanakiibua kutoka makaburini. Na tunaposema kivuli kinaibuliwa kutoka makaburini, haimaanishi yule maiti aliyozikwa mle ndio anayeibuliwa. Kuna mashaitani wa kijini wanaotumikia uchawi wa makaburini.
Yaani raha yao au mashaitani wa kijini ni kutumikia uchawi wa makaburini. Sasa mchawi huwa anakwenda kule makaburini kule. Akishafika makaburini na ule uchawi, huenda ameuambatanisha na vinasaba vyako, anauzika ule uchawi kaburini. Upo uchawi unauzikwa makaburini. Inategemea tu mchawi anataka kukufanyia nini wewe. Anaweza kuzika kwenye kaburi la mtoto mdogo kulingana na anavyotaka kukufanya wewe. Anaweza akazika kwenye kaburi la mzee kulingana na anataka kukufanyia wewe. Anaweza akazika kwenye kaburi la yule aliyepigwa akauawa kwa sababu ya wizi, namna anavyotaka kukufanyia wewe. Anaweza kuzika kwenye kaburi la yule mtu ambaye aliandamwa na mikosi, aliandamwa na mabalaa mpaka mauti yanamkuta akiwa kwenye hali hiyo. Mchawi anaweza kuzika kwenye kaburi la huyo, kuandamwa na mikosi, kuandamwa na mabalaa. Sasa akishazika yule mchawi, yatakallamu talasima muayyana, huwa anazungumza maneno maalumu. Tunaishiaga kusema maneno maalum kwa sababu huo ni uchawi, lakini maneno hayo tahtawi ala shirkin wa kufrin sarihin, yamekusanya, yamebeba uchawi, yamebeba ushirikina wa wazi. Ni maneno ya kikafiri haya ndio anayoyazungumza pale, na haya maneno ni matambiko ya kichawi, anaitambikia mizimu ya kichawi. Ni viapo anavyovitoa kuiapia hiyo mizimu ya kichawi. Ikishaapiwa hiyo mizimu ya kichawi huwa inakuja pale, inaitika haraka sana. Akitaka mchawi anaweza akaichinjia ile mizimu, akachinja pale, inachinjiwa damu, yani wanachinja lighairi llah, kwa minajili isiyokuwa ya Allah, wanachinja kwa ajili ya ushirikina. Kisha akishachinjiwa yule, ndio anapewa maagizo sasa. Anaweza akaibua kivuli chenye giza kinakuja kukuvaa wewe. Wewe huyo huyo utakuwa na gundu, utakuwa na mkosi, utakuwa na nuksi. Wewe huyo mtu mmoja, maana ni vitu vinatofautiana. Gundu, nuksi, mkosi ni vitu tofauti hivi, na kila kimoja kina balaa lake. Hii ndio inayoitwa inkisi. Kila unapokwenda unakuwa na inkisi, watu hawakuelewi. Ukienda katika biashara inakutangulia, ukienda kwenye mahusiano inakutangulia, ukienda katika kazi inakutangulia. Inkisi inayozalisha nuksi, mkosi, gundu. Lakini unaweza ukavishwa kivuli kinachozalisha maradhi. Inategemea mchawi anataka nini. Kinachozalisha maradhi. Hii ndio inaitwa sihrul maradh, uchawi unaozalisha maradhi. Lakini pia unaweza ukavishwa kivuli kinachokwenda kuchafua kabisa nuru ya mwili wako, kuondoa mvuto. Sasa haya mafuta nimekuja nayo mimi, hatujawahi hata siku moja, hata mara moja kuyatoa katika kituo hiki, hayajawahi kutolewa. Ni kitu kigeni kabisa, na kinatoka East, Middle East, Mashariki ya Kati kule. Lakini mimi nimeagiziwa na jamaa yangu wa Komoro, nimeyapokea Dar es Salaam, nimekuja nayo. Kitu kingine kabisa hiki. Kazi yake ni kuondosha hicho kivuli ulichovishwa wewe, kiwe ni cha gundu, mkosi, balaa, lakini hata maradhi. Mafuta haya yanaondosha maradhi yoyote ambayo ni khabithi. Watu wenye masu shayatini, miguso ya kishetani, iwe ni jini mahaba, wawe mashetani wa kawaida, mafuta haya yanaondosha. Lakini mafuta haya yanaondosha maumivu, ganzi, mwili kuwaka moto, kutembelewa na vitu. Mafuta haya ni muhimu sana. Leo nayagusagusa tu, lakini Jumapili ndo nitakuja kuyaeleza undani wake. Haya mafuta, maelekezo namna ilivyoelekezwa hapa, hayatumiki kunywa, ni matumizi ya nje ya mwili, kupaka, kuoga, kudekia, ndio matumizi yake. Usinywe, ni matumizi ya nje tu, lakini unatumia nje, vile vilivyomo ndani vinapatwa Kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mafuta ambayo Mwenyezi Mungu amejaalia mionzi maalum. Ndio utaona mtu anapigwa picha ya x-ray vinaonekana vilivyomo ndani kwa sababu ya ile mionzi. Kuna mionzi maalum unapaka kwa nje, lakini matatizo yaliyoko ndani yanakwenda kuathiriwa. Tunaanza kuyatoa leo mafuta haya. Lakini mafuta haya yana viambata vyake, na kiambata chake ni hiki hapa. Hii ni sabuni inaitwa Nawir. Nawir maana yake ng'arisha nyota yako, tia nuru mwili wako. Hii sabuni hii imetengenezwa na dawa zifuatazo. Kwanza, kwenye sabuni hii kuna msaka uchawi. Kwenye sabuni hii kuna msaka uchawi. Na dawa hii msaka uchawi haikuitwa hivyo, isipokuwa imeitwa hivyo kwa sababu ina kawaida ya kusachi, ina kawaida ya kutafuta uchawi katika mwili wako. Sabuni hii ina msaka uchawi. Lakini ndani ya sabuni hii kuna nyota bahari. Ni dawa nyeupe hivi kwa ajili ya kusafisha nyota, kung'arisha na kurejesha mvuto. Ipo katika sabuni hii. Lakini kwenye sabuni hii kuna habatu nuksi. Kwenye sabuni hii tumeweka dawa inayoitwa Italigula. Ni dawa ya Kisukuma. Ina povu kama ambavyo sabuni na yenyewe inatoa povu, ina povu ile dawa. Italigula maana yake ni kufungua vifungo. Kwenye sabuni hii kuna mkanya na yenyewe inatoa povu. Kwenye sabuni hii kuna mwatya na yenyewe inatoa povu. Kisha katika sabuni hii tumeweka miski nyeupe ya unga. Kwa hiyo sabuni hii ni sambamba sana na mafuta haya. Lakini pia leo kuna aina mbili za kombe. Kuna kombe ambalo nimeliandaa mimi kwa kuiandika Surati Al-An'am yote, ambayo ndio dua tunaisoma kesho kutwa. Nimeandika, tumeroweka. Kombe hili pia nitamwambatanishia mtu atakayechukua mafuta meupe na atakayechukua hii sabuni hii. Sasa matumizi yake sasa, utakapooga kwa sabuni hii, mwili wako wote umeoga kwa sabuni hii, kisha umejifuta vizuri, kinachofuatia ni wewe kupaka mafuta haya mwili wote. Ukishapaka unachukua na lile kombe unalipitisha juu ya mafuta, halafu utaniambia wewe mabadiliko ndani ya siku 7 utakayoyaona kupitia hizi malighafi tatu hizi. Tunaanza kuzitoa leo, na kulingana na ughali wake, sio kama vile mlivyozoea tunaandaa dawa zinakuwa nyingi mpaka zinabaki, huenda mpaka Jumapili zikawa zimemalizika. Kuna hii Nawir ng'arisha, na kuna haya mafuta meupe haya. Lakini pia kuna kombe linalotokana na Surati Al-An'am, dua yetu ya kesho kutwa nimeliandika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitakuambatanishia vitu vitatu tu hivi kwa shilingi 10,000. Tunaanza kuvitoa leo. Sasa kabla hatujaendelea, umekuja na hiyo hela, njoo uchukue hivyo vitu. Kesho kutwa unaweza usivipate, ni vitu havijawahi kutoka katika kituo hiki. Utakuja kunieleza we mwenyewe siri ya vitu hivi utakapotumia. Tufanye hivyo kwa wale ambao tumejiandaa kwa ajili ya hilo, tupate zawadi hii. Ni kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miezi nje ya Ramadhani huwezi kupata. Tumetoa pisimia Dar es Salaam kwa shilingi 50,000. Hivi vitu vitatu tumetoa pisimia Dar es Salaam kwa 50,000. Kila mtu alichangia 50,000, isipokuwa nyinyi mna bahati ya aina yake.